Basa bana, Hamisa Mobetto na Mo Dewji, ukisikia hivyo kitu gani ambayo ina sound kwenye kichwa chako? Najua bana, moja kati ya jambo ambalo limebeba headline sana kwenye mitandao yetu ya kijamii basi ni siku ya jana, na hii ni video clip ambayo inatembea kinomanoma mpaka sasa hivi, na watu wamekuwa wanazungumza mambo mengi sana, ukaribu wa Hamisa na Mr. Mo, lakini pia mambo mengine mengi sana, yani kede huwa kede. Bana, ndio hivyo inaitwa kede kede. Na nikutoe tu wasiwasi kwa sababu Hot Chamber tuko hapa, kila kitu utakifahamu uzuri tu na kile ambacho kinaendelea. Wengine wanasema ni lini hiyo ukaribu wa Mo na Hamisa ulianza, kwa maana wanaonekana ni watu ambao wanafahamiana muda mrefu sana. Nimeona pia moja kati ya mwanangu umeandika ujumbe kupitia Instagram account hapa, wanasema da, moja kati ya matajiri wanaonifurahisha ni Mo, kwa sababu pia kucheza na mitandao anafahamu vizuri sana, au vipi bwana? Sasa hatari sana. Nafikiri moja kati ya dada zetu kutoka hapa mjini, wale wenye nyota zao, Hamisa ni mmoja wao. Hamisa bana na kaka zetu hawa ambao wameendelea kwenye kimafanikio tunasema, kwenye harakati zao na vitu vingine, basi Hamisa pia ni moja kati ya hao, yani wale ambao wamejipata. Bana, Hamisa amekuwa na hiyo ngekewa. Unafahamu pia kama Hamisa alituvunjia rekodi baada ya kuwa na ukaribu mkubwa sana na mzee baba Rick Ross, na baadaye ikapelekea pia Rick Ross kumfollow mpaka kwenye Instagram account Hamisa Mobetto, na baadaye tukaona jamaa mzee baba akiwa anamsifia sana Hamisa Mobetto kwa maana ya uzuri na vitu vingine vingi humo ndani bana bana, da noma sana. Kama nawaona hivyo kina mwa fulani kwa video ya jana ambayo ina trendi kwa maana ya Mo Dewji pamoja na Hamisa Mobetto, imekuwa ikileta maneno mengi sana, wengine wakisema penzi la Kevin Sowax na Hamisa ni kama limefikia tamati. Tunafahamu pia kama Mo ni mtoto wa Kiislamu. Lakini kingine pia tujuzane tu, sio mbaya wala hakuna tatizo eti hawa dada zetu celebrity watakapoonekana tu na mtu mwenye pesa, basi huyo anakuwa ni mwanaume wao. Sometimes ni katika kuvibe tu na kuenjoy maisha. Itafikia time basi wataogopa hata kusnap pale ambapo wanakutana na watu ambao wamefanikiwa kama kina Mo. Kwenye jumbe bana, ukipita hapa kuna vichekesho vingi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema tajiri jichunge sana bana, hapo utajikuta umepukutika na huna kitu mpaka siku unakuja kuachana kabisa na bishosti. Haina ubaya, wanaume si ndio hutafuta pesa ziende huko, kwa nini? Alafu aliandika hii comment bana ni mtoto wa kiume. Inakuwaje kwani bazei? Hamisa bana ana nyota fulani hivi, mimi naiona kabisa. Inamwakia sana yeye kuwa karibu na watu ambao wamejipata kwenye maisha kwa maana ya mafanikio. Video yake yeye pamoja na Mo Dewji kwa siku ya jana ni moja kati ya video ambazo zimemake headline sana na watu wamekuwa wanazungumza mambo mengi sana. Let me clear this, au vipi? Kwa vile ambavyo mimi ninafahamu. Kwanza hakuna ukweli wowote kwenye story ambazo zinaendelea. Watu wakisema lipo jambo kati ya Bwana Mo pamoja na Hamisa Mobetto ambalo limekuwa linaendelea. Ni vile tu hawajataka kuliweka wazi. Hizo ni uzushi. Bandugu kwenye comment hizo ni uzushi. Wale ambao mnaamini na kusema hapa kuna jambo, kwa sababu kuna jamaa kalithibitisha hapa da. Ujamaa bana kathibitisha kama amewahi paka kuona vitu vingine hivi. Sema upande wa pili, hatutokataa sana kwa maana ya kutetea, kwa sababu you never know bana, unaweza kukua saidi ya mtu ukamtetea Bwana Mo halafu kesho yakakukuta majambo. Kuna jamaa pia kwenye ujumbe nimependa kile ambacho ameandika, anasema ndio maana dada zetu hapa mjini wanaenjoy sana, lakini muda mwingine huelewi hata pesa wanazitoa wapi kwa sababu tu ya connection. Ametoa mfano wa Irene Uwoya. Anasema ni kama tu Irene Uwoya vile ambavyo anakula good time sana hapa mjini, lakini ukimuuliza kazi yake wengi tutakuwa hatujui mpaka leo. Wengine wanasema anatoka na mwingine, mwingine anasema na mwingine, ni mwingine mwingine tu, imekaa hivyo. Kuna jamaa anasema wengine walisema yeye na GSM ni damu damu milele. Kwa hivyo wanataka kusema unaleta utimu mwanangu, una balance au sio? Jamaa kama ana balance vitu hivi sawa bana, lakini hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Mwisho nimalize tu kusema hiyo ni video ambayo walishare Mo pamoja na Hamisa wakiwa katika vibe la kusherehekea mpira ama kufurahia ushindi mnono wa Simba Sports Club walioupata magoli 3-0 bana dhidi ya mechi ambayo waliicheza siku ya jana wakicheza na Coastal Union, au vipi bwana? Ilikuwa hivyo.
Mimi nafikiri itoshe kusema goli tatu ni mingi, ndio maana walisherehekea pamoja. Mimi naitwa Samba Bandugu, hii ni Hot Chamber. See you next time. Tupunguze makasiriko.
Touch of Register.